We need your rain, Lord. Oh, your rain, your rain, your rain, your rain. We need you to rain, Lord. We need your rain of power. We need your rain of anointing. We need your rain. I can hear the sound of rain. It's about to rain. Oh, let it rain. Jesus, let it rain. I can see the heavy clouds. It's about to rain. Oh, let it rain. Lord, let it rain. I can hear the sound of rain. It's about to rain. Oh Lord, let it rain. Oh, let it rain. I can see the heavy clouds. It's about to rain. Oh Lord, let
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ndugu yetu James ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Dunia yote ilitetemeka Bwana Yesu alipokufa, watu wengi walisituka. Kweli huyu ni mwana wa Mungu, msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona waniacha?
Ndugu wa Kristo wenzangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu yetu James aliyefariki. Ee Bwana, umsamehe kwa wema dhambi zake, umpokee kazi yake njema. Tunawaombea wote wanaohuzunika kwa kifo cha huyu ndugu yetu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu safarini hapa duniani. Mungu atuimarishie na kutudumishia katika utumishi wake mtakatifu. Ee Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu yetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Alasiri dunia yote ikawa giza, papo hapo pazia hekalu ilipasuka vipande viwili, msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona waniacha? Msalabani Yesu alilia, Mungu wangu, mbona waniacha? Ndugu na dada, siku ya leo tusiwe kama yule Tomasi, amini leo na kutubu dhambi, mtasamehewa na Bwana Yesu.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, ewe James. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo wako. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. So, lower the water.
Utaacha mali yako, utaenda, utaenda, utaenda. Utaacha mali yako, utaenda, utaenda mbinguni kwa Baba. Utaacha watoto wako, utaenda, utaenda, utaenda. Utaacha watoto wako, utaenda, utaenda mbinguni kwa Baba. Kwa heri
Ndugu yetu James, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Ukumbushe daima ya kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Ndugu James, Roho wako Mtakatifu akuongoze katika safari hii ili uweze kufika salama kwake Muumba wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu wa milele, raha ya milele ya milele mpe e Bwana ndugu yetu James, na mwanga wa milele umwangaze, apumzike kwa amani. Ewe ndugu yetu James, waandikwe ishara ya Bwana Mkombozi. Kama ulivyoshiriki imani ya kanisani, upumzike kwa amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni kwa amani ya Kristo.
Songa nyuma nisikanyaga flower.
Nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu. Unisamehe nirudi, nikakutumikie, nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe, chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba Yanipasa kurudi, nitarudi na kusema Baba, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, changu tumaini sina, ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama.
Pastors wale wako hapa, karibuni.
Ni ua zuri lipendalo na Mungu. Mimi ni ua hapa duniani, ni ua zuri lipendalo na Mungu. Ole wangu, ole wako siku za mwisho.
Okay, asante.
Ndipo atakuja Bwana wa mabwana kuyakusanya yale maua mazuri za
Kuna maua ya kanisa pia. Pia na ya ya kanisa, hata watoto wake wawe karibu.
ndipo atakuja Bwana wa mabwana kuyakusanya yale maua mazuri.
Weka. Haya, weka pole pole, aonyeshe vile ataweka pole pole, aweke pole pole.
Ole wangu, ole wako siku za mwisho.
Andika, andika ola. Yes, good, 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 good.
Ndipo atakuja Bwana wa mabwana kuyakusanya yale maua mazuri.
Asante. Kuna ya watoto wote ama kwi maua ya twana twawe
Hebu tazameni ni ua lipi linalopandwa kwenye mashamba yenu?
watoto wake wote,
Hebu tazameni ni ua lipi linalopandwa kwenye mashamba yenu?
watoto wakaribie. Yes, pole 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 pole
Ole wangu, ole wako siku za mwisho.
pole pole.
Ndipo atakuja Bwana wa mabwana kuyakusanya yale maua mazuri.
Yes, weka pole pole. Asante, asante, asante. Kwiuga kanisa yokuuragia
Ole wangu, ole wako siku za mwisho. Ndipo atakuja Bwana wa mabwana, ndipo atakuja Bwana wa mabwana kuyakusanya yale maua mazuri.
kanisa, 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 please. Hawa ni watu wa kanisa. Asante, asante. Kwiuga ntikumenya iria irire
Ole wangu, ole wako siku za mwisho.
wazazi wa mbae,
Ndipo atakuja
aciari ba mbae, please, aria bari baretwe aciari,
kuyakusanya yale maua mazuri.
wazazi wa mbae wakaribie
Mwili utakufa tena unyauka, roho itabaki kungojea hukumu.
pia, hata brothers na sisters pia wangekaribia hapo. Mbae mzee ako wapi?
Mwili utakufa tena unyauka, roho itabaki kungojea hukumu.
Yes, Mwirigi, saidia mama. Asante, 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 asante. Hao wengine,
Ole wangu Bwana wa
yes, hata maua pande.
Ni ua lipi linalopandwa kwenye mashamba yenu?
Asante, asante.
Ole wangu, ole wako siku za mwisho.
Bara bakwanda maua baandange twite bange.
Ndipo atakuja Bwana wa mabwana kuyakusanya yale maua mazuri.
Panda maua, panda maua. Asante, asante, asante.
Ole wangu, ole wako siku za mwisho.
Ibwega, ibwega.
Ndipo atakuja Bwana wa mabwana kuyakusanya yale maua mazuri.
Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa umbali ambao umetufikisha kutoka asubuhi mpaka saa hii. Tunasema ni asante kwa sababu mambo Bwana imekamilika. Sasa mbele yetu kuna chakula Bwana na kinywaji, kibariki kitakaze, tunakipokea kwa shukrani, hata wala wana ukawabariki. Ni asante hata kwa safari ya wala watarudi Nairobi. Ninaomba Jani Masses, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
The barren wombs
Amen.
Asante sana Pastor, Mungu akujalie.
rejoice.